Kule kaskazini mwa Kenya ni kwamba mashirika mbalimbali ya haki za kibinadamu katika kaunti ya Garissa wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa haki za wakimbizi zinatetewa na kuzingatiwa. Kiongozi wa mojawapo ya mashirika hayo, Yusuf Bahir, alisema kuwa changamoto kubwa zaidi inayowakumba wakimbizi ni ukosefu wa vitambulisho ambayo imekuwa kizuizi katika kupata huduma nyingi nchini.
I want to welcome all of you.
It is very easy for a refugee to get citizenship. The laws are there. Legal things are there. But when you look at the inside, after the acts, kuna kuanga na regulations. When you look at the regulations, many other things prop up, requirements. Unaambiwa lazima ukuwe na permit, lazima ukuwe na pass, lazima ukuwe na passport. Refugee atatoa wapi passport? Mambo refugee is a shared responsibility by any government. Sisi kama Kenyans, as Kenyan government, there are conventions ambaye inatufanya tuangalie maslaha ya refugees.
Kila binadamu, wewe iwe ni refugee, iwe ni mkazi wa Garissa, iwe ni mkazi wa Turkana, mahali kuna Kakuma refugee camp, una haki kama binadamu ya kuwa na hiyo safety, usalama kila mahali. Kuta kulikuwa na ile conflict between refugees and the locals. Unakuta kwamba Umoja wa Mataifa imepatia more benefits kwa refugees, wenyeji hawana hizi benefits. Kwa hivyo hili ni swala ambalo limeendelea kuleta utata katika uhusiano katika sehemu hii.
Sisi tulikuwa tumeona kama Wakenya that these refugees are burden to us. And here on the other side we are forgetting that how we are benefiting as a country. Because wale watu wanafanya kazi kule refugee camps, none of them is the local. None of them is coming from those refugee camps. And yet ni sisi wa Kenya ndo tumejifaidisha. We are earning more than 100,000 monthly, and yet hatutaki wao wapate haki zao.